Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni mwema. Karibu tena katika siku hii ambapo Mungu amekuruhusu uwe hai na Mungu ameniruhusu niwe hai, na tunakwenda kupata somo zuri, somo zuri rafiki, somo ambalo litazidi kutujulisha habari za Yesu. Somo lina kichwa kinachosema jumbe zisizoachana, jumbe zisizoachana. Na leo tutajikita kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 hadi fungu la 12. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Fungu la 8 anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Fungu la 9 hadi 12, neno la Bwana linasema, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokee chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Fungu la 6 hadi fungu la 12. Haya ni mafungu ambayo zinaitwa au ni ujumbe ambazo Mungu amezitoa kwa ulimwengu ili kuweza kutuonya kwa kile ambacho kinaujia ulimwengu. Lakini pia ni ujumbe ambao Mungu ametoa kwa kanisa lake. Kanisa gani? Kanisa la Waadventista wa Sabato. Na tutajifunza kwenye kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa ule wa 54 hadi 55. Neno la Bwana linasema kupitia nabii Ellen G. White, sio mwandishi, nabii. Sema nabii. Sio mwandishi wala sio Bibi White wala sio Mama White. Sema nabii. Nabii wa Mungu anasema katika siku hizi za mwisho ni jukumu letu kujua kwa hakika maana ya ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Shughuli zetu zote zingepaswa kupatana na neno la Mungu. Shughuli zetu zote zingepaswa kupatana na neno la Mungu. Nabii wa Mungu anaendelea kusema, ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na yule wa tatu ni jumbe zilizounganika. Ni jumbe zilizounganika na umefunuliwa katika sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo tangu mstari wa 6 hadi mwisho wa sura. Nabii wa Mungu anaendelea kusema, wengi wa wale waliopokea na kuukumbatia ujumbe wa malaika wa tatu hawakuwa wamepata uzoefu katika ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika na wa pili. Kwa nabii wa Mungu anasema kwamba katika siku hizi za mwisho ni jukumu letu, sio jukumu la Mungu wala la malaika wala la nani, ni jukumu letu. Anasema kujua hakika maana ya ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na wangapi na watatu. Na anasema shughuli zetu, yani kazi yako wewe, inatakiwa ipatane na neno la Mungu. Tunatakiwa tuhakiki kazi zetu tunazofanya, je, zinapatana na neno la Mungu katika siku hizi za mwisho? Ndicho nabii anachomaanisha, ndicho anachomaanisha. Lakini anasema kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu ni jumbe ambazo zimeungana. Zimeungana. Yani tufanye hivi, tufanye mfano hivi, sawa? Hivi tufanye kwamba huu ndio ujumbe wa malaika wa kwanza, huu ni ujumbe wa malaika wa pili, na huu ni ujumbe wa malaika wa tatu. Nabii anachomaanisha kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza umeungana na ujumbe, yani zimeungana hizi jumbe tatu, haziachani. Yani huwezi kujifunza ujumbe wa malaika wa kwanza alafu ukaacha kujifunza ujumbe wa malaika wa pili, au ukasema mimi nitajifunza tu ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili sijifunzi, ujumbe wa malaika wa tatu sijifunzi. Nabii anachomaanisha ni kwamba hizi jumbe zimeungana, kwa ni lazima tujifunze ujumbe wa malaika wa kwanza vizuri tuuelewe, lakini pia tujifunze ujumbe wa malaika wa pili vizuri tuuelewe. Tatu, tujifunze ujumbe wa malaika wa tatu vizuri tuuelewe. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi nitajifunza tu ujumbe wa malaika wa kwanza, hizi zingine sitaki, X. Kwa nabii anasema kwamba hizi jumbe zimeungana, zimeungana, zimeungana. Kwa nabii anasema kwamba kuna watu waliojifunza ujumbe wa malaika watatu hapa, wakaupokea, wakaukumbatia. Na tunapozungumzia ujumbe wa malaika watatu, inahusu habari ya kutopokea alama gani? Ya mnyama. Yaani kutopokea alama ya mnyama, tutajifunza mbele. Sawa. Sasa kuna watu wamekumbatia ujumbe wa malaika watatu, wanahubiri habari za mnyama kwamba Sunday law ikitangazwa mimi naenda mashambani. Naenda mashambani. Sunday law ikitangazwa mimi sitasalimu amri. Sitasalimu amri mimi. Na hapa kabisa sitasalimu nini? Amri. Lakini nabii anaeleza kitu ambacho ni muhimu sana sisi Waadventista wa Sabato tuwe nacho makini. Nabii anasema hawa waliopokea ujumbe wa malaika huyu watatu hawakuwa wametakaswa katika ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika gani wa pili. Tarudia tena, nabii anachoeleza kwamba hawa waliopokea huu ujumbe hawakuwa wametakaswa. Maana kutakaswa, jamani, si tunafahamu. Kwa hiyo inatakiwa kabla ya kupokea ujumbe wa malaika huyu watatu, inatakiwa tuanze hapa, malaika wa kwanza tupate uzoefu. Tukitoka hapa tunajifunza hapa, tunapata uzoefu. Tukitoka hapa tunakuja hapa. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza ni ujumbe unaohusu matengenezo ya kiroho, matengenezo ya afya. Ni ujumbe ambao unatuelekeza kwamba tunaokolewa kupitia nani? Tunaokolewa kupitia Kristo Yesu ambaye ni kuhani mkuu. Kwamba kupitia ujumbe wa malaika wa kwanza ndio msingi wa maisha ya Mwadventista Msabato. Huu ujumbe wa malaika wa kwanza huu ndio msingi wa maisha ya kiroho ya Mwadventista Msabato yoyote. Alafu ukishajengwa hapa ukakomaa vizuri, ujumbe wa malaika wa pili hautakuyumbisha. Hautakuyumbisha. Katika sura hii nabii wa Mungu anaeleza kichwa kidogo cha habari, anasema Ufunuo 14 ni nanga kwa watu wa Mungu. Sasa nanga ni nini? Nanga ni kifaa ambacho kinaisaidia meli isiweze kupeperushwa na mawimbi au na upepo. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu hawa ni jumbe ambazo zitatusaidia kutopeperushwa na upepo, kutopeperushwa au kutoyumbishwa na nini? Na mambo au dhoruba za kiroho ambazo ziko mbele yetu. Lakini inatakiwa kwanza, ili tuweze kuwa imara katika safari hii ya kwenda mbinguni, ili tuweze kuwa imara, inatakiwa tuanze hapa kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, tujifunze na tutekeleze. Tukishajifunza na kutekeleza, hii inatusaidia, inatukinga dhidi ya ujumbe wa malaika wa pili, dhidi ya ujumbe wa malaika huyu wa pili. Kwa tutakuja kujifunza kila aina ya ujumbe. Kwa hiyo huu ujumbe ndio msingi. Ukiruka huu ukaja hii hapa, ukaja hii, ni umepotea. Kwa ni lazima uanze hapa, ujifunze, uishi huo ujumbe ambao utakuwa umejifunza hapa. Sasa nabii wa Mungu alionyeshwa kwamba kuna watu walikumbatia ujumbe wa malaika watatu, alafu wamekataa, hawataki kujifunza, hawataki kufuata ujumbe wa kwanza, hawataki kufuata ujumbe wa malaika wa pili. Sasa mwisho wao ni mbaya. Hizi jumbe zimeshikamana hivi, kila ujumbe inajenga msingi kwa mwingine. Kwa Mungu atusaidie. Katika somo lijalo tutaanza kujifunza ujumbe wa malaika wa kwanza. Karibu katika somo lijalo.
Ole wenu wachungaji mnaodanganya kwa kutumia jina la Yesu kwa uongo. Kumbe roho za kuzimu zimo ndani yenu, mkiwapotosha watu kwa miujiza ya